Kutoka Homa Bay turejee hapa Nairobi ambapo baada ya upasuaji wa maiti kukamilika, familia za watoto watatu ambao mshukiwa wa mauaji Masten Wanjala alikiri kuwaua zimeanza harakati za kuandaa mazishi. Hata hivyo, kulingana na hali ya chini ya maisha ya familia hizo, maandalizi ya mazishi ya watoto wao ni pigo jingine. Ben Kirui na taarifa hiyo.
Kwa Grace Adhiambo, uchungu wa kumpoteza mwanawe Brian Omondi bado unamliza, lakini wakati angali anaomboleza, shughuli nzima ya mazishi inampa huzuni zaidi.
Hali yetu ya kifedha iko chini, so hata ndio maana wakati tulitoka mochari tulihitaji barua ya kujaribu kuchangisha changisha tuone before hiyo DNA itokee, tu tumejipanga kidogo. Kama kuna watu ambao watatusaidia tujipange kidogo, juu hata hiyo mwili imekaa sana.
Akiwa ametengana na mumewe na kukosa ajira, kuweka kitoweo mezani pekee kwa wanawe watano ni mzigo usiosemeka, hali iliyomkumba ikiwa msumari moto kwenye donda.
Hata kama umejiweza sana, huwezi kubeba huu mzigo peke yako. So kama tunaweza pata mtu ambaye ataguzwa, tunaweza shukuru tupate kupumzisha mwili wa mtoto wetu.
Mita chache kwa familia ya Tony Opindo, hali ni kama hiyo. Maandalizi ya mazishi yanapopangiwa kufanyika katika eneo la Khwisero, kaunti ya Kakamega, yameanza.
Lazima mtoto tufanyie mashishi wapi? Nyumbani. Hatuwezi kubali mtoto kuzikwa Nairobi. Mtoto mpaka afike kwa boma ndio watu wa nyumbani tena na wafanye nini, wafurahie, waone kweli wenyewe wamefika mwili, wataridhika. Pande ya fedha sina hata ndururu boy hata moja. Ndio sasa jana ndio wakati tumetoka huko, sasa ndio leo tulikuwa naona sasa tuanze kuona namna gani, lakini shilingi moja hata sasa sina.
Saa hii tuko chini penye unatuona kwa hii nyumba. Tuliongea na chairman wa huku, ametusaidia sana, akatuambia kuliko tukae tupeane vitabu, mwenye ako na kitu kidogo andike, hiyo inasaidia mahali.
Familia ya Mutuku Musyoki pia inapitia changamoto sawa na hizo. Familia hii imetenga siku ya Jumatano wiki ijayo kuandaa mazishi katika eneo la Masinga, kaunti ya Kitui.
Kwa wakati huu sisi hatuna pesa, sababu tulikuwa na pesa lakini tukatumia pesa kuenda hapa na pale kuripoti tumepoteza mtoto na hata kutafuta mtoto. Na watoto wengine ilikuwa wakati wa kufanya exam. Tukaambiwa hawezi fanya exam wakiwa na balance fee. Sasa tukalipa fees. Sisi kama familia hatuna pesa. Tunaomba tu usaidizi, lakini tumeanza safari ya kutafuta pesa ndio tuone kama tutasaidika, ndio tupumzishe mtoto.
Itachukua muda kwa familia hizi kukubali hali iliyowakumba. Nyoyo zao zingali nzito kufuatia mauaji ya kinyama ya wanao, na wanapojiandaa kufunga ukurasa huo wa huzuni, hali yao ya kifedha ni changamoto kuu. Ben Kirui, runinga ya Citizen kutoka eneo la Majengo, Nairobi.